Namwita sasa Mheshimiwa Dr. Angeline Sylvester Mabula.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, nami nianze kwa kumshukuru Mungu kwa fursa ambayo nimeipata kuchangia katika wizara hii muhimu. Nianze kwa kumpongeza sana Mheshimiwa Rais kwa miradi yote ya kimkakati yakiwemo madaraja, mabarabara ambavyo ni viungo katika kukuza uchumi. Nampongeza sana Mheshimiwa Rais. Naomba nimpongeze pia Waziri Bashungwa na timu yake kwa namna ambavyo anasimamia, na tumeona katika utendaji wake hata tulipopata hii dhahma ya mvua tumemwona amekuwa tayari kulala hata katika maeneo ambayo si mazuri sana, lakini lengo lake kuona miundombinu ile inarejea. Hongera sana Bashungwa pamoja na timu yako. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nizungumzie swala zima la ujenzi wa uwanja wa ndege wa Mwanza. Ujenzi ule una muda mrefu unajengwa na unapanuliwa na lengo ni kufanya uwe uwanja wa kimataifa. Ni kweli hatua nzuri zimefikiwa, tunashukuru serikali. Ni juzi juzi tu hapa tumesaini katika ujenzi wa jengo la abiria. Lakini katika upanuzi ule awali walifanya tathmini ya watu 1429 na Mheshimiwa Rais akatenga kwa roho njema kabisa bilioni 19.2 ili waweze kurejea. Lakini katika mazungumzo awali ilikuwa ibaki mita 700 kutoka kwenye running way. Sasa kama ni la uchukuzi au ni la ujenzi, nadhani wote ni wale wale. Lakini sasa hivi wamekwenda wamefikia watu 3929 na eneo lote linachukuliwa. Ni wazi ile pesa iliyotengwa haitatosha. Sasa mimi nawapa assignment serikali, na nilisema tuangalie upya, kuna haja ya kuchukua eneo lote mpaka milimani tukaingiza hasara serikali, au tuchukue lile eneo ambalo linahitajika kwa ajili ya upanuzi na kufanya iwe ikubalike kimataifa. Vinginevyo tunaingiza serikali hasara kwa kitu ambacho si sahihi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye swala la mabarabara, nishukuru sana serikali. Barabara ya Airport Nyanguge kilomita 16 imekuwa ikiwekwa katika ilani ya chama ya uchaguzi kwa vipindi vitatu mfululizo. Mwaka huu pia upembuzi yakinifu wake umekamilika kwa kilomita zote 46, lakini nashukuru serikali inaanza na kilomita 10, signing ya mkataba tayari na mkandarasi mwezi wa 6 mwanzoni anakabidhiwa. Niombe tu kwa sababu upembuzi yakinifu umekamilika katika barabara hizo, ikiwepo pia na barabara ya Salawi Kahama kilomita 136 imejengwa kwa kilomita 3 sawa na asilimia 5 toka sasa. Lakini kuna barabara ya Magu Bukwimba stesheni mpaka Ngungumarwa, kwa Kwimba ile wilaya haijaunganishwa na lami kabisa. Niombe hizi barabara pia ziweze kujengwa, mtakuwa mmesaidia maeneo hayo. Barabara ya Mwanza Nyanguge sawa sawa na ya Mwanza Shinyanga, Mheshimiwa Waziri, barabara hizo tunaomba zijengwe upya na zijengwe kwa njia nne. Na tuombe tu kama serikali haina pesa za kutosha, tubinafsishe watu wajenge, watoze road toll, baada ya miaka inarudi serikalini ili tupunguze gharama kubwa hii. Nchi zingine wanafanya hivyo na barabara zinakuwa nzuri miaka yote. Tuna imani akipewa private kujenga hawezi kujenga kwa kuharibu haribu, kwa sababu anajua atahitaji kurejesha hela zake. Tuwape, tuweke road tolls ili tuweze kuwa na barabara nzuri na za kudumu. Mwanza inakuwa barabara ni finye, tunaomba sana barabara zipanuliwe. Mheshimiwa Mwenyekiti, pia ningemwomba waziri, TANROADS Mwanza bajeti imekuwa inapungua tu. Walianza na bilioni 17 mwaka 21 21 22, ikaja bilioni 15, ikaja bilioni 14.4, sasa tena inarudi pale pale bilioni 14.4, lakini bado utengenezaji wa barabara hauendi kwa mpango mzuri kama ilivyo. Niombe sana bajeti zinapopungua pia inakuwa si sahihi. Mheshimiwa Mwenyekiti, wizara hii kuipa bilioni trilioni 1 na milioni 700 na bilioni 700 bado si sahihi. Tukumbuke hii ndio ina linki na wazalishaji hasa kwenye kilimo. Kilimo kapewa pesa nyingi, atazalisha barabara mbovu, atasomba na nini mizigo yake? Tuweke leakage katika swala zima la miundombinu ili hata kile kinachozalishwa kiweze kwenda vizuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, wizara hii kupitia TBA wanajenga majengo. Naomba kuuliza, kuna maeneo wamezungumza kujenga nyumba 20 za viongozi Dodoma kwa milioni 50. Milioni 50 manake kila nyumba ni milioni 2 na laki 5. Ni nyumba ya aina gani hiyo? Aidha ni typing error au namna gani? Lakini chini yake wakaweka tena nyumba 150 kwa milioni 10. Manake nyumba 50 kwa bilioni 150. Manake ni milioni 10 kila nyumba. Sasa nataka kujua hiyo variation ikoje? Ni typing error au namna gani?
Mheshimiwa Mwenyekiti, tunahitaji kuwa na majumba mengi kwa sababu TBA wanajenga. Maeneo yote yenye nyumba ambazo ni chakavu watengeneze kama walivyofanya Magomeni Kota. Magomeni Kota sasa panapendeza. Mwanza tunazo Pemba Quarters, tunazo Ghana Quarters, tunashukuru wameshaanza. Tuombe waendelee kubadilisha miji yetu ili watumishi waweze kupata nyumba nzuri. Na katika ukarabati wanaofanya, kwa mfano wamesema Dodoma kukarabati nyumba 40. Ukienda majumba 300, nyumba zinasikitisha. Zinajengewa, zinakarabatiwa, nyumba inayoangaliwa ni ya fulani. Lakini nyumba zote zile ni za serikali. Nyingine zina fensi, zingine hazina. Haileti sura nzuri katika wakaaji wa kule. Niombe sana kwenye maeneo ya nyumba waone namna ya kuendelea nayo. Swala la vivuko, tunashukuru wanakwenda kujenga vivuko vipya, lakini naomba kuuliza, kuna vivuko vinakarabatiwa MV Kigamboni bilioni 1 na milioni 200, MV Magogo bilioni 6 na milioni 70. Sasa hizi bilioni 6 ni za ukarabati au ni za kivuko kipya? Lakini kuna vivuko vingine MV Misungwi milioni 740, MV Mwanza milioni 174, MV Kome milioni 340. Hizi zenye billions ni ukarabati, ni ujenzi? Naomba waangalie kama iko sawa au haiko sawa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna suala la ukarabati wa vivuko ambao wanakwenda kuweka kwenye maeneo ya maegesho. Ninashukuru sana kwa sababu kuna maeneo ambayo wanakwenda kujenga vivuko vipya lakini na kurekebisha maegesho. Niombe sana, kanda ya Ziwa, mkoa wa Mwanza una visiwa vingi na wanatumia usafiri wao mkubwa ni hivi vivuko. Sasa kama havuna maeneo ambayo yana vivuko vizuri vya kuweza kurahisisha usafiri, tutakuwa pia tunawaonea. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaomba sana katika hili liweze kufanyiwa matengenezo mazuri na waweze kwenda vizuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunao wakandarasi ambao hawafanyi kazi yao vizuri, akiwepo yule mwenye barabara ya Nyehunge kule Sengerema. Ana miezi toka Aprili mwaka jana mpaka leo bado anafanya maandalizi. Wanasubiri nini kuvunja mkataba wake? Kwa sababu hawezi. Ningeomba sana tuone namna bora ya kuweza kuchukua wale wakandarasi ambao ni wazuri na watakwenda pia kutusaidia. Na nimefurahi kuona kwamba kuna pesa zimetengwa kwa ajili ya kufanya mafunzo kwa wakadiriaji majenzi, lakini na wale wengine wenye kujenga, wale wanaofanya masuala ya ujenzi.
Asante sana daktari.
Nadhani tuende kwa vijana wetu zaidi ili tuweze kuwapa kazi na kuwe na internship za kutosha katika hii miradi ambayo inajengwa, basi waingie waweze kupata ujuzi, tuwe na akiba ya vijana ambao wataweza kufanya kazi yao vizuri.
Asante.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naunga mkono hoja kwa 100%.